Mkutano huu unafanyika wakati ambao Tanzania imepitia majuma kadhaa ya huzuni, majonzi makubwa na maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie tena nafasi hii adhimu kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, bunge lako tukufu, wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu mpendwa. Aidha, naishukuru Kamati ya Kitaifa ya Kuratibu Mazishi kwa kujitoa kwao usiku na mchana kufanikisha taratibu zote muhimu za maziko sambamba na kuhakikisha kuwa kiongozi wetu anapewa heshima zote za mwisho hadi alipolazwa kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuwa tuendelee kushikamana, kushirikiana, kupendana na kuchapa kazi. Aidha, kwa upande wetu waheshimiwa wabunge, viongozi na watendaji wote, nasi hatuna budi kuendeleza ushirikiano, kuchapa kazi na kuwatumikia ipasavyo Watanzania kwa kulinda na kutetea maslahi mapana nchi yetu. Hii ndio njia sahihi ya kumwenzi mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sote tutakumbuka kuwa msiba wa kiongozi wa nchi ulikuja wakati ambao taifa lilikuwa bado halijasahau tukio la tarehe 17 Februari 2021, wakati taifa lilipopokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Spika, Maalim Seif atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa kwa chama chake, watu wa Zanzibar na taifa zima kwa ujumla, hususani kupitia Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho tuliondokewa pia na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mhandisi Balozi John William Herbert Kijazi. Lakini pia Mheshimiwa Balozi Kijazi atakumbukwa kwa utumishi wake uliotukuka wakati akiitumikia serikali kwenye nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea na mkutano wa tatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana tarehe 12 Aprili 2021, nchi yetu imeanza kumbukizi ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufariki dunia tarehe 12 Aprili mwaka 1984. Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi jemedari huyo kwa uzalendo wake, uhodari wake na uchapakazi wake wakati wote wa uhai wake. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa taifa limepoteza watu muhimu waliotoa mchango mkubwa katika uongozi, maendeleo, ustawi wa taifa letu sambamba na kuimarisha umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Hivyo tuendelee kuenzi na kujifunza mambo mazuri yaliyoachwa na viongozi wetu hao, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, mkutano huu wa tatu wa Bunge la 12 ni wa bajeti ya serikali. Nami naanzisha kusoma bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22, na kabla sijaendelea na hotuba yangu hii, naomba sana Mheshimiwa Spika uruhusu tusimame walau kwa dakika moja kwa lengo la kuwaombea marehemu wetu wote ili Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani.